Alex, kabla mkuu hajafika, inatakiwa utaje majina ya mke wako hapa ili tuweze kumuita afike hapa.
Rosemary Mbupuli.
Rosemary Mbupuli. Rosemary Mbupuli. Njoo. Njoo. Njoo.
Hii ni hadithi kutoka katika kitabu cha Samahela. Samahela ni shetani anayetoa hela na mali kwa wanachama wake kwa njia ya kafara, na huyu ndiyo Samahela, mchawi wa hela.
Samahela. Alex, wewe ni mwanachama mpya katika chama chetu. Umemleta mke wako kumtoa kafara ili upate mali na pesa.
Sawa mkuu, mimi ni mwanachama mpya lakini siwezi kumchagua mtu kumtoa kafara. Mke wangu bado nampenda.
Hapana Alex. Alex, usirudi nyuma. Kiongozi, mtaenda makaburini saa 8 kamili usiku. Hakikisha unatoa nguo ya ndani ya yule mwanamke. Utaimwagia maji, utampa Alex, atafutia usoni. Halafu huyo mwanamke atageuzwa kichaa na kafara itakuwa imekamilika.
Na hii ni jamii ya himaya ya watu wa Hombokolo. Jamii hii ina watu wachache sana wanaoishi kwa furaha na upendo, na pesa kwao haina thamani hata kidogo. Lakini kwenye msafara wa mamba na kenge hawakosi.
Ombokolo! Ombokolo! Ombokolo!
Mke wangu Betila, mimi natoroka kwenye himaya.
Unasemaje wewe? Angalia, Malkia anakutegemea wewe, mimi pia nakutegemea wewe, na watu wote kwenye himaya yetu wanakutegemea wewe. Unawezaje kuondoka mume wangu?
Mke wangu, hisia zangu zinaniambia kuna maisha mazuri zaidi nje na hapa. Watu watakuwa wanathamini vitu kama hela ambavyo sisi hatuthamini.
Wewe nahisi utakuwa umechanganyikiwa, sio akili yako. Sihitaji uondoke hapa.
Sikia, usiongee kwa sauti. Sitaki mtu yoyote aelewe hili linaloendelea hapa. Na kuahidi mke wangu, mimi naenda huko na nitarudi na vitu vya thamani na vya kushangaza ambavyo hatujawahi kutumia hapa.
Sama. Rosemary Mbupuli. Rosemary Mbupuli. Njoo. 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 Rosemary Mbupuli, nimechukua chupi yako, damu ambayo itaingia kila mwezi mwezini itafanyika chakula cha Samahela, na kukabidhi chupi hii, ishike. Ninavyomwagilizia maji utajifuta, jioshe, utaondoa gundu zote. Rosemary Mbupuli, kuanzia leo hii na kufanya kuwa chizi, ukawe kichaa, uweze kutumika katika jumba la Samahela kama kafara, uweze kumletea kijana huyu pesa. Jana, kuanzia sasa mkeo atakuwa chizi, atakuwa kichaa huko majalalani.
Nengo.
Nengalo.
Nahitaji kumwona Malkia.
Vipi? Kuna usalama?
Ndiyo. Nengo.
Nengalo.
Anahitaji kuongea na Malkia.
Nengo.
Nengalo.
Taarifa Malkia. GendaGenda anataka kutoroka ndani ya himaya muda huu.
GendaGenda anataka kufanyaje?
Anataka kutoroka.
Walinzi, naomba mumlete GendaGenda sasa hivi.
Sawa Malkia.
Kabla hajafika mbali. Haraka.
Twende.
GendaGenda.
Tugonge cheers pamoja. Unajua vijana, haya ndo maisha sasa. Haya ndo maisha, inatakiwa tuendelee kuenjoy na kufurahi siku zote. Alex, mbona haufurahi?
Mkuu, sawa tuko sehemu ya starehe, lakini sijui hali ya mke wangu huko aliko.
Alex, usiwe na shaka, inapaswa ufurahi. Na kuhusu mkeo usiogope, mke wako yupo na nitaenda kukuonyesha mahali alipo. Kwa hiyo inapaswa tufurahi. Take care. Fly. Oh.
GendaGenda hakuweza kufika kokote na alikamatwa.
GendaGenda, ni kweli ulikuwa unataka kutoroka?
Sitoroki Malkia, lakini naondoka kwenye himaya ya Hombokolo.
Unaenda kufanya nini huko unakokwenda?
Nakwenda mbali, nakwenda kutafuta fedha.
Eti nakwenda mbali, naenda kutafuta pesa. Unaenda kutafuta pesa?